Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, lakini leo tutaendelea na kutazama hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
ili kadhalika tuweze kufahamu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni nini ambacho anachotuelekeza. Ndugu zangu, yapo maneno ya bwana mkubwa Hasanul Basri, anasema bwana mkubwa, wajadtu nnasa, niliwahi kuwaona watu, lam yatakallamu an uyubi nnasi, watu hao hawakujishughulisha na kuongea aibu za watu. Falamma badau, pindi ambapo walipoanza tu kuanza kuongelea aibu za watu wengine, basi na wale watu fabadau, na wao wakaanza kuzizungumza na kuziweka wazi aibu zao. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nini maana ya maneno haya ndugu zanguni? Kuna baadhi ya watu wao walikuwa wanashughulika na majambo yao, hawakushughulika na majambo ya watu wengine. Fasakata nnasu an uyubihim, basi wale watu wakakaa kimya, kwa sababu hawa wanaendelea na yao na wao wanaendelea na majambo yao. Kukawa na ukimya ambao umepita katikati, kila mmoja anaendelea na shughuli zake na majambo yake. Falamma badau, walipoanza sasa wao kuchunguza na kusema mabaya ya hawa, fabadau nnasu, na wao sasa wakaanza vile vile kuyasema mabaya yao. Ikawa sasa hawa wa huku wanatoa mabaya ya wale wa kule na wale wa kule wanatoa mabaya ya hawa wa huku. Kwa nini? Kwa sababu lau kama kungekuwa na insaf, kila mmoja akatulia katika yake, kusingekuwa na majambo ya hali ya namna hiyo. Sasa leo kumetokea kundi la watu au baadhi ya watu, kila kukicha utasikia mara maulidu ni bid'a. Ikiwa hoja hiyo haitoshi, mara sasa wamehamia katika hoja maulidi, kitabu cha Maulidul Barzanji kinafundisha ushirikina, mara kitabu cha Maulid Barzanji kinafundisha uongo, wakati sisi wenyewe ambao tunaofanya maulidi hayo hatuyaoni katika vikao vyetu vile vya maulidi katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa tumejaribu sana kuwaeleza tafsiri wanazotoa hawa watu juu ya sentensi zilizo katika kitabu cha Maulidul Barzanji ni za kwao wao na sio tafsiri za watu wa maulidi. Wao wanaendelea kuparamisha mishipa ya shingo ya kwamba hizo tafsiri zao ndiyo tafsiri zilizokusudiwa kwa watu wa maulidi. Sasa tunasema mashallah, kwa kuwa mmeanza kutazama ya watu hata kama sivyo walivyo, basi nasi tunatazama ya kwenu katika vile mlivyo katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa tunaingia leo katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo asitokee mtu katika hawa machawa wa comment hawa wakawa kazi yao comment comment, matusi na ujinga ujinga. Jua mmeanza nyinyi, sisi tunachofanya ni kumaliza pale ambapo mlipoanza nyinyi katika upuuzi wenu huo, katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hali hiyo basi, ndugu zangu, kwa kuwa wao wenyewe wameanza, basi acha na sisi tuseme yale yaliyo ya kwao katika hali ya aina moja au nyingine. Watapiga kelele sana, kwa sababu ndo tunaripua kibanda hivyo. Watapiga kelele sana, watatukana sana, watasema maneno ya ajabu ajabu katika comment. Si hatujali, hatujali kabisa, kwa sababu ndivyo mlivyo katika mazingira kama haya. Wewe ushamuona wahabi gani akawa na adabu? Yupo. Wahabi gani ana hikma? Yupo. Wahabi gani ana busara? Yupo. Hakuna hata wahabi mmoja mwenye busara wala mwenye hikma wala mtu mwenye insaf. Nani katika mawahabi hawa? Lakini utaona wanavyokuja kama vile wanajitoa akili kama wao sio walioanza katika matatizo haya. Utaona tu.
Katika mazingira kama sasa, tunakwenda katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Jamani, hii ni hadithi ya nani?
Ya Mtume Muhammad,
Sio ya kwangu mimi wala sio ya Wahabi. Hii ni ya Bwana Mtume Muhammadin, na sisi tunamfuata nani? Bwana Mtume Muhammadin. Tuwe wa kweli, tuyafate yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza hadithi hii. Hadithi hii inasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad anaitwa Anas ibn Maliki, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie. Anasema ma min abdin yashhadu, hakuna mja yoyote anayeshuhudilia an ya kwamba la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni mola mmoja tu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika ya Mtume Muhammadin ni mja wake Allah na ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam
Atakayeshuhudilia katika hayo, sikiliza Bwana Mtume anasema nini? Illa haramahu Allahu ala nnari, isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuharamishia mtu anayesema maneno haya, anayeshuhudilia maneno haya, Mwenyezi Mungu atamuharamishia mtu huyo mwili wake kuingia motoni. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo Mtume anatuambia atakayeshuhudilia, yani ikawa shahada yake au tauhidi yake mtu huyo ni kusema nini? La ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah au abduhu wa rasuluhu. Sawa? Ikawa mtu shahada yake ni kusema hivyo, na hii ikawa ndiyo tauhidi yake, Uislamu wake umetimia. Kinachotakiwa ni yeye kufanya matendo mengine yanayokwenda sambamba na Uislamu, na Mwenyezi Mungu ataharamisha mwili wa mtu anayeshuhudilia hivi kuingia wapi? Katika moto wa Jahannam. Rawahu Muslimun, hadithi imepokelewa na Imamu Muslim. Nenda katika Sahihi Muslim utaipata hadithi mujalladi wa kwanza, utakwenda katika ukurasa namba 61 kama chapa yako na chapa yangu zinafanana, lakini hadithi namba 53. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha shahada ni kusema nini? La ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Khalas, habari imekwisha hapo, mtu Uislamu umetimia na wala mambo yanakuwa katika utaratibu uliokuwa mzuri. Sikiliza sasa, mmoja katika wasomi wakubwa wa kitabu hiki, hebu kwanza nichukue kitabu hapa, wanawavioni huyu bwana mkubwa katika kitabu chake kinachoitwa Majmaul Bahrain, huyu ni bwana mkubwa Alfaqiru ila Allahi Musa bnu Isa Haji Alqadiri Alshafii Alashari. Huyu bwana mkubwa yeye akaeleza katika kuifasiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, Ndo maneno ya wanavyoni hayo.
sallallahu alaihi wasallam.
Asitokee mtu tunataka maneno ndo ya wanavyoni hayo. Maana wanavyoni sio yule unayemtaka wewe na unayemjua wewe ndo awe mwanachuoni. Tunakwenda sawa? Sikiliza maneno haya, akasema walidhalik, kwa sababu hiyo, kwa kuwa Mtume amesema katika maneno ya namna hii, lam yaqul ahadu minal mu'minina imanan haqa, hakusema yoyote miongoni mwa wale waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala mwenye imani ya kweli kabisa. Hakusema nini? Hakueleza au kusema biaksami tauhidi, katika kugawanya tauhidi. Tauhidi haigawanywi. Tunakwenda sawa? Tauhidi kwa mujibu wa Mtume Muhammad inabaki ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Khalas, habari imekwisha katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo miongoni mwa wale waauminiwa hakuna hata mmoja mwenye imani ya kweli aliyogawanya nini? La fil Qur'ani, kwa sababu haimo katika Qur'ani kugawanya tauhidi. Hakuna aya yoyote ndani ya Qur'ani inayosema inna tauhida Thalathatun, hakika tauhidi ni ngapi? Ni tatu. Aya hiyo haipo ndani ya Qur'ani nzima, haipo kabisa. Bali utakuta hao wanaosema tauhidi zipo tatu wanafanya fanya istimbatu za kuungaunga, yani inachukuliwa hapa panaonekana hapa, inachukuliwa na angi hapa panaonekana, hii ndio hivyo vinavyofanyika hivi. Jamani, tauhidi au neno la shahada ndio neno linalomfanya mtu kuwa nani? Muislamu. Hivi Qur'ani isije ikalifundisha kwamba migawanyo ya hizo tauhidi waziwazi, iwe lazima tutafute hii kwa hapa kwa hapa ndio imeingia, hii ndio rububia, kwa hapa kwa hapa kwa hapa hii ndio ilahia, kwa iwe hivyo kweli? Haiwezekani. Lazima ingekuja ni aya iliyo wazi kabisa iliyonyooka, kama jinsi ambavyo tunavyoona katika nguzo za Kiislamu ni ngapi? Si zipo aya ambazo zimenyooka moja kwa moja hivi? Nguzo ya kwanza ni shahada, na ndivyo walivyotumwa manabii wote, wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya nini? Ya kalimatu shahada. Sawa? Tena alla ta'budu illa Allah, yani msimwabudie yoyote isipokuwa ni nani? Ndio shahada hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tayib. Kwa hiyo hili shahada Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani vizuri tu, kwa maana haikugawanywa katika sisi tauhidu kadha, tauhidu kadha, tauhidu kadha. Kwa sababu kama tutafungua mlango wa kugawanya, hata mimi naweza nikagawanya nikatengeneza tauhidi zangu. Kwa mfano, huwa Allahu la ilaha illa hu, nikasema at-tauhidul hawawiya, yani ile huwa ndio tauhidul hawawiya. Na yani maana yake tukifungua mlango huo kutakuwa na tauhidi hata 800 zinaweza kufika. Kila mmoja anatengeneza zake. Sasa mambo yanakwenda hivyo kweli? Hapa nataka tuwe vizuri. Kwa hiyo bwana mkubwa anasema la fil Qur'an, hauwezi kupata aya ndani ya Qur'an iliyo wazi iliyozigawanya tauhidi. Utapata ujanja ujanja tu. Tunakwenda sawa? Wala fi ahadithi sayyidil muwahidin, wala katika hadithi za bwana mwenye tauhidi yenyewe ambaye ni Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakuna hadithi yoyote ya Bwana Mtume Muhammad inayosema qasimu at-tauhida, gaweni tauhidi, hakuna. Au inna tauhida la thala, au kuna katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Wallahi hakuna hadithi, hakuna, hakuna kabisa. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wala fi ashabihi, wala kauli za masahaba katika kugawanya tauhidi hakuna, hakuna kabisa. Wala fi tabi'in, wala kwa tabi'in, wala fi salafi salihi, wala kwa wale waja wema, haupati, haupati kabisa kwamba mtume amesema tauhidi zipo tatu, au mtume anasema gawanyeni tauhidi, hukuti hiyo hadithi ya namna hiyo. Sawa. Wala fi alladhina tabauhum biihsanin ila yaumiddin, wala haupati kugawanywa tauhidi kwa wale ambao waliwafata waja wema, sawa, mpaka siku ya Kiyama. Kugawanywa kwa tauhidi hautapata katika mazingira kama hayo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wameanza wenyewe kusema katika kitabu cha Maulid kuna ushirikina. Wameanza wenyewe kusema katika kitabu cha Maulid kuna uongo. Sasa tunawathibitishia katika hiyo tauhidi tatu ni ushirikina mkubwa sana na ni ukafiri. Tunakwenda sawa?
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri. Ndio Hasanul Basri anasema wajadtu nnasa lam yatakallamu an uyubi nnasi fasakata nnasu an uyubihim. Kule niliwaona watu hao walikuwa hawajishughulishi na kuzungumza mambo ya watu, aibu za watu, basi na wale watu wakakaa kimya, hawana habari na kutazama aibu zao. Walipoanza kujishughulisha na kutazama ya watu wengine, basi na wale wakafungulia sasa mlango wa kutazama ya kwao katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo asijitoe mtu akili katika hawa watu wa comment hawa, akajitoa akili kujifanya haelewi kinachozungumzwa hapa ni kitu gani. Mmeanza nyinyi, basi inshallah acha na sisi tumalize mambo yaende sawa biidhnillah. Sasa sikiliza maneno haya. Sikiliza haya maneno. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad na ni hadithi sahihi kabisa, haina mushkil hata kidogo.
sallallahu alaihi wasallam,
Na ambaye mtu anayo aya au hadithi inayosema at-tauhidu thalathatu, sio ujanja ujanja. Maana kwa ujanja ujanja zitaletwa aya nyingi ambazo hata haziingii kabisa katika mambo hayo. Zitaletwa hadithi nyingi za ujanja ujanja. Tunataka hadithi sariha, kwa sababu haya ni mambo yaliyo swarihi, yako wazi, hayahitaji tafsiri.
Mashaallah.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri. Majmaul Bahrain, nenda katika ukurasa namba 51 cha bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni bwana mkubwa huyu Musa ibn Isa Haji Al-Qadiri Ash-Shafi'i Al-Ash'ari. Sikiliza maneno haya ya bwana mkubwa huyu, anasema nini? Sikiliza. Anasema fabimujarradi ibadati alwahabiyya, kikanuni namna ilivyo katika ibada za mawahabi. Awa mawahabi ibada zao wanafanyaje? Alwathan, wanaabudia masanamu. Tena sanamu ambalo alladhi, sanamu ambalo samauhu ilahan, sanamu la kwanza wameliita ilahan. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wajalu lahu tauhidan mufradan, na wakalijalia hilo sanamu linaloitwa ilaha lina tauhidi yake peke yake. Tunakwenda sawa? Aya, wa biibadatihim alwathan, na kule kuabudia kwao masanamu wakatengeneza sanamu la pili, alladhi ambalo samauhu rabban, wameliita rabbu, sanamu la pili hilo. Tunakwenda sawa? La, wajalu lahu tauhidan mufradan, nalo wakalitengenezea tauhidi yake lenyewe. Kumbuka kuna sanamu la kwanza linaitwa nini? Ilaha, lina tauhidi yake. Sanamu ya pili linaitwa rabban, lina tauhidi yake. Tunakwenda sawa? Wa biibadatihim alwathan, na kule kwa kuabudia kwao sanamu la tatu, alladhi samauhu asmaa wa sifati, sanamu hilo la tatu limeitwa asmaa wa Mangapi hayo?
Sifati. Matatu.
Masanamu matatu katika hali ya namna hiyo. Wajalu lahu tauhidan mufradan, nalo hilo sanamu pia wakalitengenezea tauhidi yake. Kwa hiyo wakapata tauhidi ngapi?
Tatu.
Haya, yatafarradu kullu min hadhihi al-awthani thalatha bitauhidihi, kila kimoja katika haya masanamu yao matatu wamelitengenezea tauhidi yake. Tunakwenda sawa katika mazingira kama haya. Wa idha jamau hadhihi tauhidati thalatha, na wanapozikusanya hizi tauhidi ngapi? Tatu. Sasa mawahabi hao wajadu tauhidan wahidan wa rabban wahida. Sasa hapa watapata tauhidi moja na kadhalika watapata Mungu mmoja. Yani zile tauhidi tatu wakishazikusanya ndio masanamu matatu yale wakishayakusanya yale ndio wanapata tauhidi moja alafu na Mungu mmoja katika mazingira kama haya. Unaona hatari hiyo? Mmeanza tunamaliza. Kwa hiyo asipige kelele mtu, tulieni kama mnanyolewa, kwa sababu ndio mambo yenu mmeyakusudia haya. Sasa sikilizeni mambo jinsi yanavyokwenda. Kwa hiyo ikawa katika mazingira kama haya. Cha ajabu, yaabudunahu wazamu annahum biibadati hadhihi alawthani yaabuduna Allah alladhi khalaqa kulla shay'in, wakaanza kuyaabudu hayo masanamu na wakadai kwa vile ambavyo wanavyoabudu hayo masanamu, wakadai ndio wanamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja wa kweli. Ndio madai yao katika mazingira kama haya. Hii ni hatari ndugu zanguni. Haya, fahadha itiqadu nasara, jamani, hii ndio itikadi ya manasara au Wakristo. Itikadi yao hivi hivi unavyoona, 1 2 3 1, hivi hivi ndivyo ambavyo wao jinsi wanavyofanya. Hivi ndio itikadi ya manasara. Kwa nini? Nataka leo nitakusomeni mpaka Biblia muone itikadi za kinasara, alafu mpime baina ya hizi tauhidi tatu na zile itikadi za kinasara. Wenye mtasema kama ni hivyo, hapana, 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 hatutataka tena katika matauhidi ya aina tatu. Mimi nakwambieni ukweli, alafu ndio mtajua katika mafundisho ya kiwahabi ni ushirikina mtupu ndio uliojazana katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Fahadha itiqadu nasara, na hii ndio itikadi ya manasara. Fala farqa bainahum wa baina alwahabiyin, manasara na mawahabi hawana tofauti baina yao. Yani Wakristo na mawahabi baba mmoja mama mmoja, katika hali ya aina moja. Ni washirikina tu hawa, mimi nakwambieni ukweli. Haya, fa inna an-nasara ya'taqiduna anna Allaha wahidun la sharika la, kwa sababu manasara wanazingatia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, tena mmoja mwenyewe hana mshirika. Hela wa huwa munqasamu ala thalathat aqsamin, naye amegawanywa huyo Mwenyezi Mungu katika makundi mangapi?
Matatu.
Wakristo hawa wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu amegawanywa katika makundi mangapi?
Matatu.
Qismun, kundi la kwanza al-uluhiyya, ni la uungu, sawa?
Naam.
Alladhi yasumunahu bil abi, ambao wanamwita baba. Kundi la kwanza ni kundi la al-uluhiyya, Ambaye wao wanamwita nani? Baba. Haya, wakismu na kundi la pili arububia ni la Mungu mtendaji. Tunakwenda sawa? Ni la Mungu nani? Mtendaji, alladhi yasumunahu bilibni, ambao wanamwita nani? Ibnu, kwa maana mtoto. Wa qismu, na kigawanyo kingine alasma wasifati, ni majina na sifa, alladhi ambao wao yasumunahu biruhi lqudsi, wanamwita ni Roho Mtakatifu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo aluluhia ni nani? Alabu, baba. Arububia ni nani? Alibnu, mtoto. Alasma wasifati ni nani? Roho Mtakatifu. Katika mazingira kama haya, na haya sio kwamba labda nasema hivi, inawezekana baadhi ya watu wakasema ni kweli kweli haya, hebu nichukue Biblia hapa ya Kiarabu alafu tusikie majambo.
Tayib, tayib.
Ndugu zangu, hii ni Bible ya Kiarabu. Biblia hii ni Bible ya Kiarabu. Biblia hii itakuja kutubainishia ni kweli yale wanaitakidi mawahabi na haya wanaitakidi manasara ni sawa. Hapa ndio nataka twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmeanza sasa nasi tunamaliza. Naam, mambo yaweze, asipige kelele mtu. Ukitaka kuanza kupiga kelele, anza kuwapigia kelele waliosema katika maulidi kuna ushirikina, ili tuone hizi tauhidi tatu zilivyokuwa ni kufuru moja kwa moja, bado kuweka msalaba tu basi.
Takbir.
Ndio mambo yalivyo. Sikiliza sasa, ukisoma katika risala tu Yohana Rasuli Lula, kwa maana ukasoma Ufunuo wa Yohana, waraka la sio Ufunuo, waraka wa Yohana 5 anzia mstari wa 6. Ukiwa na Biblia ya Kiswahili soma, ukiwa na Biblia ya Kiarabu ndio utapata vizuri zaidi. Sikiliza haya maneno sasa. 6 anasema hivi: hadha huwa alladhi ata bima'in wa damin Yasua almasih, huyu ndio yule ambaye aliyekuja kwa damu na maji, Yesu Kristo. Twende vizuri, nataka uone tauhidi za Wakristo na jinsi na uone tauhidi za mawahabi, alafu kompea baina yao, utabaini kabisa ni Ukristo safi kabisa, yani Ukristo safi kabisa kwa mawahabi, kasoro msalaba tu katika mazingira kama haya. Allah atunusuru na kufuru hizi katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Anasema la bilmai fakat bal milmai wadam, sio kaja kwa maji tu, sio kwa maji peke yake, bali ni kwa maji na damu. Twende vizuri sasa hapo. Anasema waruhu, na Roho Mtakatifu, huwa alladhi yashhadu, ni yule ambaye anayeshuhudilia, lianna ruha huwa alhaqu, ya kwamba roho ndiye wa kweli. Tunakwenda vizuri katika hali za namna hiyo. Sasa hapa namba 7, kwa maana mstari wa 7 unasema fa innal ladhina yashhaduna fi samaa, hakika wale ambao wanaoshuhudilia mbinguni, au miungu hao wanaoshuhudilia wapi? Mbinguni. Hum thalathatun, hao ni miungu wangapi?
Watatu.
Hao ni miungu wangapi? Nataka uone sana kule katika rububia, ilahia, rububia, al-asma wa sifat. Nataka uone vizuri hapa katika Biblia, waraka wa Yohana anasema kwamba innal ladhina yashhaduna fi samaa, wale ambao wanaoshuhudilia mbinguni, hum thalathatun, hao ni watatu. Wa kwanza ni nani? Al-abu, baba, walkalima, na neno, waruhul qudus, na Roho Mtakatifu. Wangapi hao? Haya sasa sikiliza maneno haya, hawa watatu, maana kuna mtu anaweza kusema pale wale ni miungu watatu tofauti. Sikiliza maneno hasa, itikadi yao hawa watatu wanakuwaje katika mazingira kama haya? Ehe, anasema wa haulai thalathatu hum wahidun, na hao watatu, yani kila mmoja katika hao watatu wanapounganishwa sasa ndipo wanapatikana huyu Jamani, na mawahabi namna walivyo, ili uwe na tauhidi lazima tauhidi ziwe ngapi?
mmoja. Tatu.
Alilahia iungane na arububia iungane na alasma wa sifati, ndio unapata tauhidi Wakristo wanasema kuna baba, kuna neno, Na kuna Roho Mtakatifu, ili viungane pamoja ndio unapata
moja. Moja.
Unapata Sasa kwa mazingira kama hayo, mawahabi na hawa Wakristo kuna tofauti gani?
Tauhidi moja.
Wasali pamoja tu fil kanaisi, basi habari imekwisha. Kwa hiyo sisi tunaposema jamani, hizi tauhidi tatu ni hatari, ni hatari kweli, yaani ni ushirikina, ndio maana yake. Katika mazingira kama haya hakufundisha Mtume tauhidi hizo, wala hakuna aya wala hadithi inayofundisha tauhidi tatu, hakuna kabisa. Mimi nakwambieni katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tuwe makini, tufate sana maneno ya Mwenyezi Mungu na tufate sana maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Namaliza, unafikiri hapo ndo pamesha? Namaliza, sikiliza balaa namna linavyokuja. Walladhina yashhaduna fil ardi, wanasema na wale ambao wanashuhudia katika ardhi, hum thalathatu, nao ni watatu, arruhu ni roho, walmau na maji, wadamu na damu, wathalathatu hum fil wahidi, na hao watatu wote ni katika kitu kimoja tu, watatu wote ni katika umoja ule ule katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuambia wewe hujui tauhidi, lazima ujue tauhidul rububia, tauhidul ilahia, tauhidul rububia, tauhidul asma'i was sifat, maana yake anakufanya uwe Mkristo bila kujielewa katika mazingira kama haya. Na huu ni mpango mkakati wa Kiyahudi kuwatoa watu katika dini yao na kuwapeleka katika abiwabi jahannama, katika moto wa jahannam, katika hali za namna hii. Allah atulinde na atunusuru. Naelewa mzee Katozo? Hizo tauhidi tatu ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Tunaposema hivi hatubahatishi, tunasema vitu sahihi kabisa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni kuepukana na haya mambo, tubaki katika ile shahada aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Cha ajabu sasa, hawa ukiwaambia haya hayakuwepo wakati wa Mtume, Mtume hajafundisha, na shekhe wao anakiri, anakubali, fahadhihi almas'ala la ya'rifuha aktharu sahaba, si anasema Abdul Wahhab, kwa maana masala haya ya kugawanya tauhidi tatu maswahaba wengi hawajui haya masala, hawayajui kabisa. Yani maana yake masahaba hawakuwa na tauhidi
walizonazo wao.
Hii ni hatari sana jamani. Haya, namalizia hapa ili nirudi kwa bwana mkubwa kule muone hatari namna jinsi ambavyo ilivyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukiona mtu ana promo shahada tatu, ana promo Ukristo, awe anajua au awe hajui, kuanzia sasa zinduka wewe ndugu yangu. Ndio hivyo mambo jinsi yalivyo, kwa sababu kuna mwingine hajui na anaweza kuparamisha mishipa ya shingo, lakini hajui kwamba mpango mkakati umeanzia wapi katika mazingira kama haya. Hii ni hatari jamani, tuwe makini sana katika mazingira kama haya. Nataka nikuonyesheni kitu hapa. Haya, anasema pia, nenda mstari wa 10 wa 9, anasema in kunna nakbalu shahadata nasi, ikiwa kama sisi tunakubali ushuhuda wa watu, ushuhuda ndio shahada hizo ya watu, fashahadatullahi a'dham, basi ushuhuda wa Mwenyezi Mungu. Hapa wametaja Allahi, Allah. Je, wewe unahisi kwamba Allah aliyotajwa hapa ndio yule Allah tunamwabudia sisi Waislamu? Ni yule Mungu wanaomuitakidi wa Kristo katika Utatu Mtakatifu. Ndio anasema fashahadatullahi a'dham, basi ushuhuda wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi, lianna hadhihi hiya shahadatullahi allati qad shahida biha ala ibnihi, kwa sababu hii ndiyo shahada ambayo Mwenyezi Mungu ameishuhudia kwa shahada hiyo kwa mtoto wake. Kwa hiyo Mungu ana shahada yake kwa maana na tauhidi yake, mtoto ana shahada yake kwa maana na tauhidi yake, kwa mujibu wa Biblia hiyo. Tunakwenda sawa na Ruhul Qudsi, kwa maana yani Roho Mtakatifu ana shahada yake kwa mujibu wa Biblia hiyo, compare na maneno ya Mawahabi. Ilahia ana nini? Tauhidi yake. Rububia ana tauhidi yake. Al-asma wa sifati ana tauhidi yake. Wanakwepa vipi Ukristo hawa katika mazingira kama haya? Si tunakwenda sawa? Haya maneno sio nimetunga. Hii hapa Biblia, soma na hizo tauhidi tatu katika mazingira kama haya. Hata ukisoma Biblia ya Kiswahili itakupa majibu haya haya ninayokuambia. Nenda waraka wa kwanza wa Yohana 5:6, anza mstari wa 6 nenda mpaka mstari wa 9. Naam. Hapa aende hata mpaka mstari wa 12, sio mbaya. Ili upate uhakika zaidi katika mazingira kama haya. Twende mstari wa 10, anasema man yu'minu bi ibnillah, Yoyote atakayemwamini mtoto wa Mungu, sikiliza maneno haya, itikadi za Wakristo wanasema yoyote yule ambaye atakayemwamini mtoto wa Mungu, faindahu shahadatu fi nafsihi, ajue huyo mtoto wa Mungu ana tauhidi yake. Ana nini?
Tauhidi yake.
Haya, kwa hiyo Mungu mwenyewe ana nini? Tauhidi yake. Mtoto wake ana nini?
Tauhidi yake.
Ruhul Qudusi ana tauhidi yake, kwa maana Roho Mtakatifu ana tauhidi yake. Vikusanyika sehemu moja ndio anapatikana Mungu Ni sawa sawa na tauhidul ilahia, tauhidul rububia, tauhidul asma'i was sifati.
mmoja.
Vikipatikana hivyo ndio anapatikana tauhidi moja. Si vichekesho hivyo? Hamna tofauti jamani na hawa watu. Hii ni hatari. Allah tunusuru na itikadi chafu na mbovu za hali ya namna hii. Wakati mnasema katika kitabu cha Maulid kuna nini? Kuna shirki na kufru. Anzeni kwanza kuondoa kufuru mbaya na ushirikina mbaya huu katika na Ukristo ambao mnaoingiza katika misikiti katika hali ya aina moja au nyingine. Uondoshwe huu. Mzee, unanielewa? Unashangaa? Naona unashangaa sana, unaona hii leo hatari. Ndivyo mambo yalivyo. Hasanul Basri ana maneno anasema, wajadtu nnasa lam yatakallamu an uyubi nnasi fasakata nnasu an uyubihim. Anasema niliwaona watu walikuwa watu hao hawajishughulishi na kuangalia aibu za watu, basi na wale watu wakakaa kimya, hawakushughulika na kutazama wala kuziongelea aibu zao. Falamma bada, walipoanza sasa wao kujifanya wale wana hivi wana hivi wana hivi, watu wakasema mbona nasi yao tunayajua. Fabada na wao wakaanza kuzungumza majambo yao. Kwa hiyo wasipige kelele, tulieni kimya kama mnanyolewa, mmeanza wenyewe. Sasa ndio mambo tunaweka hadharani kila kitu. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haya, namalizia alafu narudi kule kwa bwana mkubwa. Sawa? Tunakwenda katika mstari wa 11. Sawa? Haya, sikiliza sasa. Anasema man la yusaddiqu Allah faqad ja'alahu kadhiban, yoyote yule ambaye hakumsadikisha Mwenyezi Mungu basi atafanya hii shahada ya mtoto kuwa ni uongo. Sisi tukiwaambia jamani, hamna kitu kinachoitwa shahada arububia ilahia na asma wa sifat, wanatuambiaje? Kwanza hamjui kitu, hamjasoma tauhidi nyie, tauhidi hamjui, hamjui usulu tauhidi, hamjui, si ndio maneno yao? Tauhidi alofundisha nani sasa hiyo? Mtume. Kafundisha nani huyo? Mungu. Mtume hajaja kutufundisha Ukristo sisi. Sawa, katika mazingira kama haya nasema yu'min bi shahadati allati qad shahida biha Allahu an ibnihi, kwa maana mtu huyo atakuwa akushuhudia shahada ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka shahada hiyo kwa mtoto wake. Sawa, namalizia wa hadhihi hiya shahadatu, na hii ndio shahada anna Allah atana hayatan abadia, ya kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uzima wa milele. Wa hadhihi alhayatu hiya fi ibnihi, na huu uzima wa milele lazima umwamini mtoto wake. Ona kazi ya namna jinsi ilivyo. Kwa lazima uamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ndio itikadi za Kikristo na ndizo hizo hizo itikadi za Kiwahabi. Alafu wewe mwenyewe mnasema wallahi katika maulidi kuna kufuru, kuna shirki. Kwa nini? Kwa sababu wanasema ya mahya dhunub, mfuta madhambi. Jamani, kuna kufuru mbaya kama hizi? Si hatari jamani. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru katika hali za namna hii. Naweka Biblia na kuja hapa sasa kwa bwana mkubwa, namalizia. Ndugu zangu, kwa hiyo bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Musa ibn Isa Haji al-Qadri ash-Shafi'i al-Ash'ari. Bwana mkubwa huyu akatueleza, anasema fahadha itiqadu nasara, hizi itikadi ni sawa na itikadi za Kikristo za Kinasara. Fala farqa bainahum wa baina alwahabiyin, hakuna tofauti baina ya manasara na mawahabi. Fa inna nasara ya'taqiduna anna Allaha wahidun, kwa sababu manasara wanaitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika. Wa huwa munqasimun ala thalathat aqsami, naye amegawanyika katika migawanyo mitatu. Qismun au qasamun ilahia, kuna mgawanyo unaitwa al-uluhiyya wa uungu wenyewe, alladhi yasmunahu, ambao wanaita bil abi, wanaita baba. Sawa. Wa qasamu rububia, na kuna mgawanyo ambao ulogawanywa unaitwa rububia, yani Mungu mtendaji, na wao wanasema alikuja akavaa mwili kwa ajili ya utendaji. Alladhi, ambaye yasmunahu bil ibni, ambaye wanamuita mtoto. Sawa. Wa qasam, na mgawanyo wa tatu, al asma'i wa sifat, wa majina na sifa, alladhi yasmunahu birruhi alqudsi, ambao wanaita Roho Mtakatifu. Tunakwenda sawa?
Kwa hiyo ni Ukristo tu katika mazingira kama haya. Sasa wa idha jamau hadhihi al-aqsama, hawa Wakristo nao wanapokusanya hii migawanyo mitatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakakusanya sawa, wajadullaha alladhi la ilaha illa huwa bizamihim, wanampata Mwenyezi Mungu ambaye hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila huyo, kwa madai yao. Nyie mnafikiri kwamba wanamkusudia huyu Allah ni yule wa kwetu? Ni huyo ambaye alochanganyika Baba, Mama na Roho, yani Mwana na Roho. Sawa, ndo pia vile vile namna walivyo ni huyo Mungu ambaye wanamuitakidi wa hawa mawahabi ni yule ambaye ana ilaha, rabba na asma wa sifat. Akikusanyika ndo anakuwa Mungu sawa sawa katika mazingira kama hayo. Hii si hatari? Tusemeni la ilaha illa Allah. Wa kullu min alfariqain, na kila kundi miongoni mwa hao makundi mawili, yazumuna annahum humul mu'minuna haqa, wanadai wao ni waumini wa kweli. Wakristo wanadai wao ni waumini wa kweli katika itikadi zao za tauhidi zao hizo tatu. Lakini kadhalika na hawa wa mawahabi wanadhani kwamba wao ndio waumini wa kweli katika itikadi zao hizi katika hali za namna hii. Wa tauhiduhum hadha huwa tauhidullah alladhi la ilaha ghairuhu, na wanadhani ya kwamba tauhidi yao hiyo ya utatu mtakatifu ndio tauhidi ambayo inamfanya hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa huyo. Ndio wanavyodai katika mazingira kama hayo. Fahum fi sawa, wao ni wako sawa sawa tu. Wa in ikhtalafat asma'u wal amakin, hata kama majina yao yametofautiana na sehemu zao za kufanyia ibada zimetofautiana, wal kalimati, na maneno ya kumuitia huyo Mungu mwenyewe mwenye kugawanyika katika nafsi tatu, hata kama yametofautiana maneno, wanachokusudia ni kitu hiki Faqaumun yaquluna hadha hum fil masajid, kuna watu wanasema migawanyo ya tauhidi imegawanywa, lakini na wao wanapatikana katika misikiti. Wa qaumun yaquluna hadha, na wengine wanasema Mungu kagawanya katika migawanyo mitatu, lakini wahum fil kanais, wanapatikana makanisani huko. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema Mungu amegawanya katika sehemu ngapi? Yaani kugawanya tauhidi ni sawa na kumgawanya Mungu mafungu mangapi? Na huku kadhalika na Wakristo nao wamemgawanya Mungu mafungu mangapi? Waliomgawanya katika hawa mawahabi Mwenyezi Mungu katika mafungu matatu, wao wako misikitini. Waliomgawanya Mwenyezi Mungu katika haya mafungu matatu katika manasara, wao wako makanisani katika mazingira kama haya. Tofauti ni nini? Hii ni hatari sana. Ndio maana ukimsoma bwana mkubwa huyu, namaliza hapa, bwana mkubwa huyu Rasailul Imam al-Ghazali, Imam Ghazali huyu, yeye anakataa kabisa ya mambo ya kugawanya tauhidi tatu, hataki kabisa. Imam al-Ghazali kitabu chake Rasailul Imam al-Ghazali hiki hapa, anakataa bwana mkubwa, anasema faslu fi bayani anwa'i tauhidi. Sawa, anasema anaelezea katika kubainisha sawa aina za tauhidi. Yeye akasema ilam, fahamu ndugu yangu, anna ithbata tauhidi khamsatu ashiya, kuithibitisha tauhidi yako kuna vitu vitano, sio kugawanya, sio kufanyaje. Yeye kwenye kugawanya hataki kabisa kusikia habari hizo, kwa sababu hazikufundishwa na Mwenyezi Mungu, hazikufundishwa na Mtume, hazikufundishwa na sahaba wala tabi'i wala tabi'i tabi'in. Yeye anasema kuthibitisha tauhidi kuna mambo matano fi usuli tauhidi. Tena hayo mambo matano ni katika misingi mikuu ya nini? Ya tauhidi. La budda likulli mukallafin min itiqadihin, hapana budi kwa kila mtu mwenye akili timamu ambaye sheria inamtaka afanye majambo, lazima azingatie hayo. Sawa. Mmoja anasema wujudul barii, lazima kwanza katika kuthibitisha tauhidi yako lazima uwe unaamini muumbaji yupo. Tunakwenda sawa? Lazima uwe unaamini muumbaji Taala.
yupo.
Kwa nini ili uamini kama muumbaji yupo? Liyabraa bihi min at-ta'tili, ili huyu mwanadamu aweze kujiepusha kutokana na vitu vinavyoitwa nature. Natural, kwamba kimetokea tokea tu, kama palikutana madini fulani na madini fulani kikatokea kitu fulani. Lazima ujue kwanza muumbaji yupo, sawa, ili ujiepushe na vitu vinavyoitwa nature biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika thaniha, jambo la pili ambalo linaweza kuthibitisha nini? Kuthibitisha tauhidi yako ni nini? Inasema wahdaniyatuhu ta'ala, ni kule kumpwekesha peke yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, peke yake bila kumgawanya gawanya. Si kuna ka upande fulani alafu ka upande kengine na ka upande kengine, vikikusanyika hivi ndio anakamilika Mungu.
Lazima ufanyeje? Bwana mkubwa Imamu Al-Ghazali yeye anasema wahdaniyatuhu ni kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Anasema liyabaraa bihi mina shirki. Ukishampwekesha yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi kadhalika mtu huyu akishajua hivyo atajiepusha kutokana na ushirikina. Lakini ukishaanza kumgawa Mwenyezi Mungu, wewe ni mshirikina tu katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah. Jambo la tatu akasema bwana mkubwa, tanzihu ta'ala an kauni jauharan au arada, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu hajaumbwa yani sio madini fulani, yani Mungu sio madini fulani wala araban wala upande fulani kwamba anakaa juu au chini au yuko mahala fulani. Lazima ufanye tanzihi, umtakase Mwenyezi Mungu na sifa hizo. Mungu sio madini fulani hivi, labda mwili wake una madini fulani kama wanavyosema baadhi ya watu. Mungu yuko sehemu fulani, Mungu anatembea. Isiwe hivyo katika mazingira kama haya. Anasema nani? Bwana mkubwa al-Imam al-Ghazali rahimahullah. Wa anil lawazimi kulli minha, na inamlazimu mwanadamu kuyajua hayo, liyabaraa bihi min at-tashbihi, ili ajitenge mbali na kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyajua haya tanzihu, maana yake huwezi kusema Mwenyezi Mungu ana mikono ya kweli, huwezi kusema Mwenyezi Mungu ana miguu ya kweli, huwezi kusema Mwenyezi Mungu ana macho ya kweli. Lazima katika haya maneno yatakuwa na tawilat, yana tafsiri ya kimajazi. Ndiyo maana yake katika mazingira kama haya. Sisi tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Warabiuha, na jambo la nne, ibdauhu ta'ala biqudratihi, ni kule ule uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukianzisha kitu ambacho hakikuwepo, kukianzisha kitu ambacho hakikuwepo kwa uwezo wake, wa ikhtiyarihi, na kukichagua hicho kitu, likulli ma siwa, katika kila kile ambacho yani kinatokana na yeye na si kwamba kimetokana na asiyokuwa yeye. Ukufanya hivyo kunaleta natija gani? Liyabaraa bihi anil qawli bilillati wal ma'lul, ni kwa sababu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwamba hana mapungufu ya aina yoyote. Sasa kuna hadithi huwa zinawachanganya sana watu. Ikifika usiku Mwenyezi Mungu anashuka, akifika katika wingu wa dunia ananadi, jamani, kuna mwenye shida huko nimsaidie. Yaani Mungu hajui kama watu wana shida, anawanadia ili awasaidie. Sasa watu wanatafsiri hivyo hivyo namna ilivyo. Maana yake Mungu ashakuwa na nini? Na mapungufu. Hajui mpaka aje waulize, wewe una shida gani? Ndio ajue. Mambo yanakwenda hivyo jamani. Lakini wakhamisuha, na jambo la tano ambalo ndo namalizia, tadbiruhu ta'ala lijamii mubtadaatihi, ni kumzingatia yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika jumla ya vile alivyoviumba, liyabraa bihi an tadbiri tabai wal kawakibi wal malaika, ili kadhalika mtu ajue kabisa aweze kuepukana kutokana na kuabudia nyota hizo, kuabudia malaika na mfano wa hayo. Sikiliza sasa maneno ya mwisho, bwana mkubwa huyu anasema nini? Anasema wa qauluhu, na maneno yake mtu akisema la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni nani? Allah. Yadullu ala alkhamsa, ili neno linajulisha huyo mtu sasa ameabeba mambo yote matano. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hakuna cha rububia, ilahia, alasma wasifat, kwa mujibu wa bwana mkubwa nani? Imamu al-Ghazali. Rasailu sawa al-Imam al-Ghazali, katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, kwa mazingira kama haya, ukimwona mtu ana promo tauhidi tatu, basi bila shaka wala wasiwasi mtu huyo ana promo Ukristo, na huyo mtu ni mshirikina, ndiyo maana yake. Kwa hiyo ukimwona mtu wakati anasema kwamba kitabu cha Maulid kina shirki, unamwambia wazi wazi, na wewe ndio mshirikina mkubwa kuliko anayefanya maulidi katika hali ya aina moja au nyingine, kwa sababu pale pale kwenye msingi mkuu wa dini ndipo ulipoweka wewe ushirikina wako. Nani mshirikina mbaya zaidi? Kwenye tauhidi pale pale, mtu hawezi kuwa Muislamu bila shahada. Sasa hapo hapo kwenye shahada ndipo ulipoweka wewe ushirikina wako. Nani mushriki mkubwa zaidi? Ni hatari. Namalizia maneno ya Hasanul Basri, anasema wajadtu nnasa lam yatakallamu an uyubi nnasi fasakata nnasu an uyubihim, niliwaona watu hawa hawakuwa ni watu ambao wanaozungumza aibu za watu, na watu wakaamua kukaa kimya kutokana na aibu zao.
Falamma badau, walipoanzisha tu kuanza kutazama ya watu, basi na watu wakasema na si yenu tunayajua, wakaanza kuyaweka hadharani. Kwa kuwa mmeanza wenyewe, basi acha sasa tuweke wazi yaliyomo katika matabu ya Kiwahabi. Wallahi, kwa mtu yote mwenye imani thabiti, achana na hizo tauhidi tatu. Huu ni ushirikina na ni ukafiri vile vile katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Allah atujalie kila alkhairi, tubaki katika msingi mkuu wa maneno ya Mtume. Mtume anasema ma min abdin, hakuna mja yoyote, yashhadu, anayeshuhudilia, an la ilaha illa Allah, hakuna mola pasai kuabudiwa kwa haki ila Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, illa haramahu Allahu ala nar, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamharamishia mtu huyo kuingia katika moto mkali wa Jahannam. Na hadithi za namna hizi ziko nyingi tu ambazo amezieleza Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukimwona mtu akwambia kugawanya tauhidi, maswali yako ni mawili tu. Swali la kwanza, naomba naswin, kwa maana aya iliyo wazi wazi inayosema tauhidi zimegawanywa. Kama atakupa hiyo aya, utaona ujanja ujanja mwingi, amesema ibn fulani ibn fulani hapa hapa, ndio utaona maneno ya namna hiyo. Bid'atun dalala, hiyo ni bid'a mbaya, kwa sababu hakufundisha Mtume wala sahaba hawakufundisha. Sawa, wao wana maneno yao kwamba jambo ambalo hakufanya Mtume halifai kufanywa, ni bid'atun dalala. Hili la tauhidi tatu halimo kabisa kwa Bwana Mtume, sio bid'a. Hawa watu wanakuwa namna gani? Hii ni hatari, mjue. Ukiuliza ujanja ujanja, inachukuliwa aya hii inakuwa alhamdulillah, hii alhamdu ndio ilahia, rabbil alamin, hii rabbi ndio rububia, maliki yawmiddin, hii maliki yawmiddin alasma wa sifat. Ujanja ujanja, hakunaga vitu vya namna hiyo bwana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mkikaa kimya na ya watu, watu watakukalieni kimya na ya kwenu. Najua wapo watu watakuja watapiga kelele sana, watatukana sana, kwa sababu ndio tunachoma kibanda hivyo. Yaani wao sione ile mishipa ya shingo inawatoka watu katika comment. Ni kwa sababu tayari wanaona kazi inaharibika. Watalipwaje sasa wakati wao wanalipwa kwa kusimamia Ukristo wa mazingira hayo? Sasa tukianza kueleza hivi watu wakishtuka, wao watapataje ajira? Ndio maana wanakuwa wakali kweli kweli. Ajira hiyo kutoka kwa Mayahudi. Allah tunusuru na wanusuru nao. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwisho niseme Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ikiwa ya Rabbi tunafanya tunapata thawabu, Mola wetu apelekee thawabu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.